Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kuna halmashauri moja ambayo imesimamia vizuri mapato yake kwenye masoko haya, imepata zaidi ya ushuru wa huduma shilingi milioni 230 kwa sababu ya kuanzishwa kwa masoko haya, halmashauri ya mji wa Geita. Na halmashauri hiyo hiyo ya mji wa Geita imevuka malengo ya mwaka, imejipatia asilimia 156 ya malengo, imevuka kwa kiwango hicho. Haya ni mapinduzi makubwa katika upande wa sekta ya madini, ukusanyaji wa mapato ya serikali kuu, mapato ya halmashauri. Ninamaanisha pia wafanyabiashara nao wamepata vipato vizuri.
Ziko changamoto kadhaa katika uchimbaji wa madini kwenye wilaya yetu ya Bukombe, ikiwemo na ukosefu wa tafiti za kitaalamu kwa wachimbaji wadogo, hivyo kusababisha uchimbaji wa kubahatisha. Lakini la pili ni uhaba wa mitaji kwa wachimbaji wadogo unaopelekea kutomudu gharama za teknolojia za kisasa za uchimbaji wa madini ulio rafiki kwa mazingira na usalama wa wachimbaji. Maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo, kwa kuwa maeneo mengi yamehodhiwa na leseni ambazo hazifanyiwi kazi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.